Ya kuridhika na siku vile imeisha, maisha ya kumwamini huyu Yesu na kumtumainia huyu Mungu, maisha ya kuridhika na familia ambayo Mungu amekupa, maisha ya kukubali chochote ambacho kimetokea kwa maisha yako na kukubali kila challenges ya maisha ambayo yatakupata. Uishi maisha ya kukubaliana na yale ambao wanadamu watazungumza juu yako, lakini muumba wako anakujua vizuri, anajua we ni nani, anajua jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi maisha yangu wanadamu hawawezi kuielewa isipokuwa Mwenyezi Mungu na watoto wangu na mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Methali mlango wa 13 ndogo ikiwa 7 inasema nini?
Baadhi hujidai kuwa matajiri, kumbe hawana kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 7 unasema baadhi hujidai kuwa matajiri, kumbe hawana kitu. Bwana Yesu asifiwe. Huko nje ukitembea, kuna watu wanajua kuvaa, kuna watu wanajua kufanya nini? Akivaa mavazi yake akitembea, hata wewe unamuogopa. Yaani anavaa mavazi ya kifahari, mavazi ya kitajiri. Kumbe Mungu anasema ukiwachunguza vizuri hawana kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine kule Nairobi, ukikutana nao pale town, wana magari mazito, wana mavazi mazuri. Ukienda nyumbani kwao hawana nyumba ya kulala. Na unajua ukiwa na gari na hauna nyumba, wewe sio tajiri. Yule mtu ambaye ako na nyumba yake na wewe una gari, huyo mtu bado anakushinda kwa utajiri. Wewe ukitoka Nairobi waja kulala kwa restaurant, unaenda kulala kwa marafiki, lakini naye analala kwa nyumba yake, haijalishi ni nyumba ya aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanajidai matajiri, lakini kwa ufalme wa mbinguni ni masikini. Na kumbe unayemuona kuwa masikini naye ndiyo tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maandiko yanasema baadhi hujidai kuwa matajiri, kumbe hawana kitu. Watu wengi unapowaona huko nje wakitembea, wanatembea wakiongea, wakijisifu vile wana hela, lakini ukiwachunguza hizo hela ni za wizi, kumbe hawana kitu. Kuna matajiri huko nje wana magorofa, magari mazito, lakini wanaabudu sanamu. Hao watu ambao umeogopa na magari zao mzito na magorofa mzito, wache nikwambie, hao ndio maskini wa mwisho. Hao watu hawana usingizi, hawana amani. Hao watu hawalali katika nyumba zao wakiwa na amani. Usiku wanasumbuliwa na mashetani chungu mzima. Lakini wewe ambao umekula cha haki, unalala unaamka kama kumekucha ukiwa na amani. Lakini hao watu ambao umeogopa hao, matatizo yamewakumba wengi, maana vitu ambavyo wanaabudu. Kazi ya Illuminati na utajiri wa haraka huwa inaisha haraka, na hiyo utajiri haitakuweka maha. Nimeenda sana, wacha tusikie vile maandiko yanasema.
Wengine hujiona kuwa maskini hali wana mali tele.
Mpe Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao huwa wanajiona wao ni masikini, lakini Mungu anasema ya kwamba kumbe wana mali tele. Usikubali mwanadamu akufahamu sana, akujue wewe ni nani, una nini, unaishi vipi, wala vipi, wanywa vipi. Kuna watu walio na kazi ya kutafuta huyu mtu anaishi namna gani. Usiwe mmoja hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Tumainia huyu Yesu, naye atakomboa maisha yako na atakubariki. Kuwa mvumilivu, Mungu akupe mali ya haki, hata kama ni kidogo, lakini ni yako, kuliko uonekane kuwa na mali na kumbe hauna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Unaweza kuwa na baiskeli yako, na hiyo baiskeli ulinunua kwa shilingi 5,000 cash money, ukawa unajivunia baiskeli, ukakutana na mtu wa gari akakumwagilia maji kwa barabara kwa sababu amedharau baiskeli yako. My friend, kumbe wewe mwenye baiskeli uko na amani moyoni mwako.
Mwenye gari, gari kumbe sio lake, gari ni la Muhindi. Hilo gari liko na truck, bado linasomwa loan, linaweza chukuliwa anytime. Saa ile maisha yake yanabadilika, akikumbwa na taabu na matatizo, Muhindi anakuja anavuruta gari. Wewe wa baiskeli yako ungali na baiskeli? Nani tajiri hapo? Sijipigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Namaanisha nini? Usijidharau jinsi ulivyo. Wewe ridhika na maisha ambayo Mwenyezi Mungu amekupa na umtumainie atakuinua kuweke kwenye viwango vingine. Usije ukahofia. Wengine wamejenga manyumba kwa loni, wewe unapiga magoti unauliza Mungu, mbona mimi tu Mungu wangu, mbona nakaa maisha kama haya? Huyo Mungu aliyeinua jirani yako ana uwezo wa kuinua hata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukajidharau wewe mwenyewe, maana maandiko yamesema jinsi unavyojiona kuwa masikini ama unavyoonekana kwa watu wa kwamba ni masikini, kwa Mwenyezi Mungu kumbe uko na mali mingi sana. Wale ambao umeogopa, kumbe mali zao bado hazijaitwa kuwa zao. Hizo mali hazijasoma majina yao, bado zinasoma majina ya kampuni, bado zinasoma majina ya kampuni ya Muhindi. Pikipiki haijaitwa kuwa yako, bado inaitwa kuwa ya Muhindi. Logbook haija kusoma gari lako, logbook haija kusoma, kumbe bado inasoma Muhindi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baiskeli inakusoma wewe, ile wheelbarrow yako inakusoma wewe. Bwana apewe sifa. Wengine wako na manyumba, wanaishi ndani ya manyumba, lakini bado hayawasomi. Vyeti vya manyumba vinaishi kwenye bank. Mahali ameishi hana cheti cha hiyo nyumba, cheti kinakaa kwa bank. Kile kidogo ambacho uko nacho umenao, unatoka nayo unaenda soko unauza, hata ikuwe gorogoro 10, jivunie kwa sababu ni yako. Unaweza ukachota mkimbo ukapika ukakula, ama kiasi ukatoa ukala na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Namaanisha nini? Chochote ambacho Mungu amekupa kwa mikono yako na hakina lawama ama hakidaiwi na mtu yoyote, jivunie na hicho kitu. Shukuru Mungu kwa kila ambacho amekupa, makubwa yatakuja tena. Bwana apewe sifa. Akasonga akisema nini?
Fidia ya mtu ni mali yake,
Fidia ya mtu ni mali yake. Haleluya. Fidia yako ni mali yako. Akasema nini?
lakini maskini hana cha kutishwa.
Maskini hana cha kutishwa. Fidia ya mtu ni mali yake, lakini maskini hana cha kutishwa. Wewe ukiwa na baiskeli yako, mwezi ikiisha inakudai kulipia, na gari la loan, biashara ya loan, nyumba ya loan, mwezi ikiisha, kabla hujapata hela zimepotea kwa mikono, unakaa na wasiwasi ama ukae na wasiwasi? Ukifanya biashara kwa nyumba ya mtu, mwezi ikielekea kuisha hujapata rent, lakini kama unafanyia kwa yako. Bwana Yesu asifiwe. Fidia ya mtu ni mali ya mtu, lakini maskini hana cha kutishiwa, kwa sababu maskini huwa anaridhika na kiasi kidogo alicho na. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tajiri unaweza muona anaendesha gari, lakini mastress kibao, stress kibao. Sababu ni gani? Bado haijakuwa yake. Kwa hivyo usijidharau dada na ndugu. Vijana mwache kujidharau, fanyeni bidii, kila ambacho Mungu ametia mikononi mwenu kiwe cha kwenu na kiwe kiko na haki, na kisikupe wasiwasi wala usiwe na mawazo mingi. Ukikimbilia vitu mingi mbele mbele vitaleta stress kubwa kwa maisha yako. Akasema nini?